La maziko. Nilikuja mbele yenu nikawaomba tufanye mchango wa shilingi 5,000 kwa kaya. Mbalizi hamkugoma, tulichanga fedha hiyo tukapata milioni 23,800,000. Tukatoa tangazo kwa wananchi, tunaomba yeyote mwenye eneo la kutuuzia tufanye biashara. Tulipata mteja mmoja Horongo akiwa na eka 8 anauza milioni 15. Tukapata eneo lingine Izumbwe pana eka 6 anauza milioni 30, bei ya mwisho milioni 25. Tukaenda Iwindi tukapata eka 4 wanauza milioni 22. Tukavuka nje ya mkoa tukaenda Nanyala mkoa wa Songwe tukapata ekari 18 kwa shilingi milioni 25. Tukarudi nyumbani tukaenda Isangala tukapata ekari 30 kwa shilingi milioni 17. Nikaitisha mkutano, wananchi kwa upendo mkubwa mkachakata, mkaona eneo lililo sahihi na bei iko sahihi ni eneo la Isangala. Tukaamua kulipia eneo la Isangala lenye ekari 30 kwa milioni 17. CCM oye! Salio tukabaki na shilingi milioni 6,800,000. Nikarudi tena mbele yenu, kuna salio limebaki, naomba tulime barabara ya awali. Wananchi mkakubali tulime barabara ile, tukakodi skaveta kwa shilingi milioni 2 kwa masaa 8. Tukakodi gari ambayo itabeba skaveta kwa milioni 2, lakini tukamuomba mdau wetu Lambo akatupelekea mashine ya kulima barabara kwa thamani ya milioni 2,800,000. CCM oye! Eneo lile likawa limekamilika, lakini barabara haiwezi kupitika kiusahihi kwenda kule. Mimi nikiwa mtakuja, nikiwa nahangaika namna gani tunaweza tukafanikiwa kupitisha barabara iliyo sahihi wananchi waende kuzika kule, nilimwomba Mtume bulldozer shilingi milioni 7. CCM oye! Ukimwomba fedha Mtume umemwomba Mungu. Mungu alitusikia na akatoa fedha milioni 7. Lakini Mheshimiwa mkuu wa mkoa akawa ameagiza mkuu wa wilaya atusaidie na mkurugenzi kulima barabara ile. Na mimi nikasema sina mamlaka ya kukamata fedha milioni 7, ngoja niingize kwenye akaunti ya mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya ilipopokea ametulimia barabara. Mkuu wa wilaya oye! Wale wenzetu wanaosema wanahitaji makaburi, hatukununua makaburi, hakuna barabara, niseme salamu tu nzuri. Mtu yeyote atakayekuwa na bahati mbaya ya kufiwa, hatuna shida na eneo la maziko, tunakwenda Isangala. Piga makofi. Lakini kama haitoshi, Mheshimiwa Oran Manase Njeza, tukiwa na changamoto ya barabara, ametutengenezea barabara kutoka kwa Mwakabenga kwenda tarafani, lakini ametutengenezea barabara ZZK kwenda halmashauri. Tumpigie makofi. Ndugu zangu, kama hapatoshi, niwaletee kahadisi ka zawadi. Zawadi hii hatukikataa Mwenyezi Mungu,